Na mtazamaji wa Zinjibar TV, miongoni mwa viongozi ambao tunapata nafasi wa kuzungumza nao leo katika kipindi chetu maalum hapa ni Mheshimiwa Naibu Waziri hapa. Nitampa nafasi naye ya kuweza kujitambulisha, lakini pia akituambia nafasi yake ambayo anahudumia. Alafu tuone tunakumbushana katika kipi. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri, ni kuombe tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mheshimiwa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari sasa hivi?
Salama kabisa, za majukumu.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri sasa hivi.
Asante sana. Kwanza tunafurahi kupata nafasi ya kuzungumza nawe mawili matatu, tukiwa tunasema ukingoni wa awamu hii ya saba ya Daktari Ali Mohamed Shein, ambayo nawe ulibahatika kupata nafasi ya uwakilishi, lakini pia nafasi ya kuwa naibu waziri. Chukua nafasi hii nawe kumsalimia mtazamaji wetu, alafu utajitambulisha pia na nafasi zako zote, vyeo vyako vyote ambavyo unadhamana navyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shamata Shame Hamisi. Kwa sasa ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Lakini vile vile ndio mwakilishi ambaye nimemaliza muda wangu katika kipindi hichi ambacho cha miaka 5 ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein, ambayo kwa uwezo wa Mungu ndo tunamaliza pamoja katika awamu hii ambayo yeye mwenyewe ndo anamaliza.
Ni swala la amani, unazungumziaje wewe, unawekezaje kwenye amani hasa kwa wananchi wa jimbo lako la Micheweni?
Mimi niseme tu kwamba amani ndio kila kitu. Hatuwezi kuwa na harusi ikiwa hatuna amani. Hatuwezi kuwapeleka watu hospitali wanapokuwa na matatizo ikiwa hatuna amani. Na hatuwezi kusafiri ikiwa amani hamna. Na hatuwezi kupata chakula ikiwa amani hatuna. Na hatuwezi tukafanya lolote wala kupata chakula na mambo mengine yote, hata kupumzika, kulala, hatuwezi tukapata pasina kuwa na amani. Kubwa zaidi mimi niseme tu, moja katika mkakati na ahadi za serikali ambayo inatokana na msingi wa Chama cha Mapinduzi, kila siku viongozi anayepewa fursa ya kuongoza nchi anaongelea swala zima la amani. Amani ndiyo kila kitu. Kwa hiyo amani jambo la msingi sana. Rais wetu huyu kila siku anapiga kelele kuhusu swala zima la amani na amesimamia vizuri. Sisi wengine tulikuwa na hofu sijui tutaweza kuendelea kuondokaje, lakini aliweza kuhudumu katika vipindi viwili, mmoja akiwa na serikali moja ya kitaifa, amani ilikuwepo, na hata alipokuweko haipo, hiyo moja ya kitaifa pia ipo, lakini wale wengine hawakuwepo. Kwa hiyo amani ameweza kuilinda kwa nguvu zake zote na amemaliza vizuri kazi hii. Kwa hiyo naamini kwamba amani, kila mmoja wetu tusisubiri kwamba viongozi wa kitaifa wahubiri wao amani, inatuhusu sote. Na wakati inapoondoka amani, hatujui nani anaweza kuathirika, na ni wote tunaweza tukaathirika. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe wananchi wenzangu, sio wa jimbo la Micheweni pekee ambao nilikuwa nikiwaongoza, mimi nazungumza kwa wote kwamba amani ndiyo ngao yetu na ndiyo amani, ndiyo utu wetu na ndiyo hadhina yetu na ndiyo utu wetu katika mataifa mbalimbali wanalia kuhusu amani. Tukiichafua amani, tumeweza kushuhudia pale ambapo tulijaribu kuitwist kidogo, kuichokoza amani, tuliyaona, tuliyashuhudia. Sitaki kuyakumbushe, kila mmoja anajua. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi nasema tu, wananchi kwa pamoja sote tuna wajibu kila mmoja kwa askari wa mwenzake juu ya amani. Tukimuona mwenzetu mmoja ana mihemko yake ya kisiasa, nadhani ama kwa njia yote lazima tutoe ushirikiano, tumdhibiti kwa pamoja. Amani ikiwepo na maendeleo yakipatikana, hata niwe wapi mimi nitafaidika kula matunda haya nchini.
Na uongozi au kusimamia watu si uwakilishi, sio ubunge tu au sio waziri.
Sio wakilishi, sio bunge tena. Hata uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza
Sisi nchi yetu ikitoka salama, mafanikio, maendeleo, uwekeza. Leo hapa tizama hapa sehemu tulio. Nadhani sehemu ya kujidai sana.
kabisa.
Yamepatikana wapi haya? Kazi kubwa imefanywa. Jamani, mimi niseme tu kwamba tunuia kuwepo kwa amani, wenzetu wengi wanaitamani.
Naam.
Hawanayo na wanaitafuta kwa gharama yoyote, haipatikani. Suluhu zimemaliza. Sisi ni wataalamu wazuri wa kuhubiri amani na kusuluhisha migogoro na mambo mengine.
Naam.
Nadhani fursa yetu itumieni.
Tukushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri, na mimi nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hapa, na leo kama ambavyo tulikuwa naye hapa ni mwakilishi wa jimbo la Micheweni huyu aliyemaliza muda wake, lakini inshallah tumtakie kila la kheri na majukumu mema.
Aliyemaliza muda wake.
Mimi ni Bakari Mshauri wa Zinjibar TV, Zinjibar TV fahari ya Zanzibar.